Naitwa Peter Salanje, mimi ni mwenyekiti wa chama cha wafanyakazi TAMICO tawi la Tanzanite One Limited lililoko Mirerani, wilaya ya Simanjiro, mkoa wa Manyara. Kwa kweli kusanyiko letu hapa sisi baadhi ya wawakilishi wa wafanyakazi ni kuleta mbele malalamiko yetu moja kwa moja kwako wewe Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli, ambaye tunakujua ni mtetezi wa nyonge, wewe ambaye ni rais wetu, wewe umekuwa ni baba yetu, wewe ni mtetezi wa kusikiliza yale yote ambayo ni tunayapata sisi kama wafanyakazi na kama wananchi wako katika taifa hili la Tanzania sasa hivi. Kwa kweli hali yetu imekuwa duni sana sisi wafanyakazi wa Tanzanite One. Ni kipindi cha miezi 22 sasa hatujaweza kupata malipo ya mishahara yetu. Sisi ni wafanyakazi, kila mmoja ana muda wake kwa kipindi alichokaa pale. At least kama mimi sasa hivi ni mwaka wangu wa 7 niko pale. Kuna watu wana miaka 12, kuna watu wana miaka 5, kuna watu wana miaka 4. Kwa hiyo tuko tofauti. Kuna watu wana miaka 19 mpaka sasa hivi. Tunaleta hili swala Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli ili tuweze kupata huruma yako. Swala letu hili tuweze kulipambana nalo muda mrefu, na tunamshukuru Mungu katika mapambano yetu mwaka jana tarehe 12 ikiwa ni mwezi wa 10, mahakama CMA, mahakama ya usuluhishi wa kazi, uliweza kutupa tuzo baada ya swala hili kulifikisha pale. Tulipata tuzo kwamba tuweze kulipwa mishahara yetu yote na stahiki zote zinazohusika. Waajiri wetu walipewa muda wa wiki 2 waweze kutulipa malipo yetu. Sisi tulirudi na kukaa tukingoja huo muda kuweza kulipwa, lakini kwa kweli hatukuona kilichoendelea, bali tulikuwa tunaaminishwa baada ya wiki 2, tunaaminishwa, tunaambiwa baada ya mwezi mmoja, baada ya wiki 2. Kwa hiyo mchezo ulikuwa unakwenda kwa aina hiyo. Tulikaa tukatafakari sana, tukasema hili swala limechukua hapo CMA almost kama miezi 6 mpaka kufikia kupata hayo maamuzi, tuzo kutoka. Sasa tukaona tena kufika kwenye mwezi wa Januari, tukasema kama tutalipeleka tena kwenye mahakama kukazia na jinsi watu wanavyoteseka na maisha, watu wamekufa, watu wametolewa kwenye majumba hawana kodi, watu shule watoto hawendi, hakuna, kwa sababu hakuna ada, hakuna malipo yoyote, matibabu yamekosekana kwa sababu watu hawana hela, NSSF zetu hazijajazwa. Angalau tulikuwa tunafikiria labda tukimbilie huko, lakini hata kama tungekimbilia pale ofisini mgodini hakuna HR, hakuna kitu chochote, ni kila kitu kilikuwa kimesimama. Sasa mheshimiwa, tunaomba huruma yako ili swali uliingilie wewe. Wewe tunajua ni mtetezi wa nyonge, wewe utaweza kuliingilia na kutoa wewe kwa mamlaka yako nini kiendelee ili tuweze kupata haki zetu. Sisi tumesimamia haki ya stahiki ya mishahara yetu miezi 22.
Nani amewaajiri?
Kwa kweli mpaka tulipofikia hapo mgodi si tuseme umefungwa, bali tulipewa likizo. Likizo ambayo tulipewa likizo tukaambiwa mpaka pale ambapo tutaitwa tena turudi. HR ilitoa tangazo kwenye mwezi wa 8 lilitoka hilo tangazo likionyesha kwamba sisi sasa hivi tunatakiwa twende nyumbani hadi tutakapoletewa tangazo jingine la kuitwa kazini.
Sasa mnamdai nani na labda
Miezi 22 mishahara inatofautiana, siwezi kutoa kima ni kiasi gani, kwa sababu kima cha chini ni 400,000 tulikuwa tunapokea, lakini watu tuko kwenye vima tofauti tofauti, kwa hiyo siwezi kusema mpaka sasa hivi zinaweza kufika kiasi gani. Mpaka sasa hivi ndio maana tunasema mpaka tulipofikia sasa hivi hapa hatujalipwa. Tukiingia tena tukasema tunakwenda kukazia, ni hatua ipo, hatua ni kwenda kukazia hukumu mahakama ya kazi, mahakama kuu. Lakini tukasema tukianza hiyo process mpaka tuje tupate hizo hela tena, sema hebu tutulie kwanza, kwa kuwa wewe Mheshimiwa Rais upo na wewe ni mtetezi wa nyonge, kwanza tulilete kwako, alafu tuone kwa nini hawa wawekezaji hawajaweza kutulipa mpaka leo, wakati hawa hawa mwezi wa 5 tarehe 18 mwaka huu waliingia makubaliano Na ile kamati ya Mheshimiwa Kabudi ambayo uliiunda kufuatilizia matatizo ya pale mgodini Tanzanite One, na walikubali wakasaini kwamba watailipa serikali kila kitakachoonekana kiko tofauti kwa awamu mbili, na wamelipa. Sasa kama wameilipa serikali, kwa nini sisi wafanyakazi waendelee kutunyanyasa wasitulipe?
Sasa hivi mgodi unafanya kazi hapo?
Mimi naitwa Rehema Mbando, ni mfanyakazi wa Tanzanite One.
Unafanya kazi gani pale?
Mimi ni mpishi pale kampuni. Ninasikitika sana na nahuzunika sana kwa swala letu la kutokulipwa mishahara miezi 22. Yaani inaniuma sana. Nataka nimwambie rais kama mtetezi wa wanyonge atuangalie sisi wafanyakazi wa Tanzanite One. Tuna miezi 22 hatujalipwa mishahara. Sisi tuna watoto, tuna familia. Hapa sasa hivi ninavyoongea hivi nimefukuzwa kwenye nyumba. Nimetolewa vitu vyangu nje. Nimepewa nyumba ambayo haina milango wala madirisha. Ninahifadhiwa wakati nadai haki yangu mishahara ya miezi 22. Rais, ninajua rais ni mtetezi wa wanyonge na anajua kabisa shida za sisi wa Tanzania. Tunafanya kazi na kauli yake mbiu alisema hapa ni kazi, tufanye kazi, na tunafanya kazi, tulilipwa mishahara, tujalipwa mishahara. Mimi naomba niulize hawa wakurugenzi wa Tanzanite One ni miungu mtu kwenye serikali yake? Maana tukienda kwa mkuu wa mkoa ndio hivyo tunazungushwa, tukienda kwa mkuu wa wilaya ndio hivyo tunazungushwa. Sisi tunachoomba, tunaomba tumuone yeye rais kama rais. Tuna mengi ya kumweleza sisi wafanyakazi wa Tanzanite One. Tuna mengi ya kumweleza, tuna machungu mengi ya kumweleza. Hatuna kimbilio lingine zaidi yake. Sisi tunamuomba aje aongee na sisi wafanyakazi. Tunaomba tuongee naye maana tuna mambo mengi ya kumweleza. Tumeteseka vya kutosha. Miezi 22 kwa mfanyakazi ni miezi mingi sana. Mimi hapa nilipo na mtoto mdogo wa miezi 9, hapa maziwa hata hayatoki. Mimi namuomba baba kama anaweza kutusikiliza aliko atusikilie sasa jamani.